Nawasalimu nyote watazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ya kwamba ameendelea kutusaidia tangu tulipokuwa pamoja na ametupa nafasi nyingine nzuri ya kuweza kukutana tuweze kuendelea kupokea mafundisho ya neno lake Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru kwa kuendelea kuombea mafundisho haya na pia kuendelea kuunga mkono, na ninaamini kabisa ya kwamba tunapoendelea kufuatilia vizuri na kutenda yale yote ambayo tumeulizwa tutende kwa upande wetu, tutakuja kuona revival. Somo langu limekuwa ni kuhusu uvuvio ama revival, na wakati uliopita tuliweza kuzungumzia kuhusu mambo kadhaa wa kadhaa, na nikasema kwamba somo hili nimeligawanya katika vipengele kadhaa, na tumeona kipengele cha kwanza ambacho kinazungumzia revival ni nini na revival sio nini. Kipengele cha pili tukaona ya kwamba tunatakiwa kujitayarisha namna gani, how to prepare for revival. Na cha tatu tukasema kwamba ni wakati gani ambao revival inahitajika, na tukasema kwamba inahitajika wakati wowote. Tulipokuwa sasa tunaendelea na kipengele cha nne ambacho nataka niendelee nacho, tulikuwa tunazungumzia habari ya jinsi tunaweza kuelewa ama ni ishara gani ambazo tunaweza kuangalia za kutuonyesha kwamba revival inahitajika. Tulisema revival inahitajika wakati kutakapokuwa na hali ile ya kurudi nyuma, the backslidden state, na tuliweza kuangalia kwa mfano wa wana wa Israeli katika kitabu cha Jeremiah chapter 2, tukaona mambo kadhaa wa kadhaa ambao walionyesha kwamba taifa hilo lilikuwa limerudi nyuma, na kwa hivyo Mungu alipokuwa akiwaangalia alikuwa anasema kwamba wamerudi nyuma, na wakati watu wanaporudi nyuma wanahitaji kumrejea Bwana ili waweze kupelekana pamoja na yeye na ili Mungu aendelee kujidhihirisha katikati yao. Na tulipokuwa sasa tukiangalia habari ya kanisa, na sababu tunaelewa kwamba kanisa sio jengo, kanisa ni sisi waaminio. Tunatakiwa kujiangalia sisi wenyewe na tuangalie zile dalili ambazo zinaweza kutueleza kama kweli tumesimama ama kama tumerudi nyuma. Tuliona dalili kama 4 ama 5 wakati uliopita, zile ambazo zinatuonyesha kwamba kuna hiyo hali ya kurudi nyuma, ishara zile ambazo sisi wenyewe tunaweza kujipima nazo na zikaweza kutuelezea kwamba kuna hali ya kurudi nyuma, na tusiporekebisha ishara hizo zikiwa ndani yetu ni kama signal ambazo zinatuonyesha danger, danger ya kwamba tunahitaji kumrejea Bwana. Tukaona ishara ya kwanza ni ile hali ya kukosa maombi. Maombi yanapokosekana, tunapokosa kutilia maanani maisha ya maombi, tukaona hiyo ni ishara mbaya sana, sababu tunapopoteza maombi tunapoteza mawasiliano yetu pamoja na Mungu. Ishara ya pili tukaona ya kwamba wakati tunapopoteza hamu ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, tunapokosa chakula cha kiroho, tusipotilia maanani habari ya chakula cha kiroho, tunaendelea kukonda na kudhoofika, na hapo ndipo magonjwa mengi ya kiroho yanapatikana, kwa sababu hali yetu ya afya ya kiroho haipo, kwa sababu hatuli neno la Bwana ambalo ni mkate wa uzima na linatupa nguvu na linatupa uzima. Tukaona pia katika mambo namba 3 ya kwamba wakati mawazo yetu yanapoondoka katika hali ya kushughulikia mambo ya mbinguni, wakati mambo ya uzima wa milele inapokuwa sio ya muhimu kwetu, tunazingatia sana mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu na mambo kama hayo, hiyo pia inakuwa ni ishara ingine. Tukaona ya kwamba, ambayo tulimalizia nao, ni ya kwamba wakati tunapotenda dhambi na tunakosa kutubu dhambi zetu, lakini tunajipendekeza na kusema hata Mungu anajua sisi ni wadhaifu, anajua sisi ni wanadamu, kwa hivyo tunakosa kutenda dhambi, tunakosa kutubu. Hali hiyo ya kuendelea kutenda dhambi na kukosa kutubu dhambi zetu inafanya mioyo yetu iendelee kuwa migumu na migumu, na wakati mioyo yetu inapoendelea kuwa migumu, tunakosa sasa kuanza kusikia sauti yake Mungu. Lakini neno la Mungu likatuambia kwamba tunapozitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki kutusafisha na kututakasa kutokana na udhalimu wote. Lakini tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na tunamfanya Mungu kuwa sio wa kweli. Tunataka tuendelee kutoka hapo siku ya leo, tuone point number 5 katika evidences ama ishara ama signals ambazo wakati tunapoziona katika maisha yetu sisi kama waaminio, maisha yako wewe mwenyewe kama mwaminio itakueleza ya kwamba hali yako ya kiroho sio sawa, unaendelea kurejea nyuma. Number 5 tunasema when pointed spiritual discussions are an embarrassment and it makes you uncomfortable. Wakati majadiliano kuhusu mambo ya kiroho, watu wanapoanza kuzungumza ukiwa miongoni mwao, ukiwa katikati ya kikundi cha Wakristo, wanaanza kuzungumza mambo ya Mungu, mambo ya neno la Mungu vile Biblia inasema na ushuhuda na mambo kama hayo, alafu unajisikia kule ndani ya kwamba huna utulivu, unasikia kabisa kama hawa watu wanakuchukiza, hufurahii yale ambao wanazungumza. Hiyo ni ishara. Unasikia you are embarrassed, hutaki hiyo discussion iendelee. Hata wakati mwingine unaweza kutafuta visababu uondokee, usije ukasikiza yale majadiliano ambayo yanaendelea. Hiyo ni ishara moja ya kuonyesha kabisa ya kwamba moyo wako sio sawa na uko katika hiyo hali ya backslidden. Katika Mathayo 5, Mathayo 10 tafadhali, tunaona Yesu Kristo alizungumza ya kwamba kama tutakuwa na ule ujasiri wa kuweza kumtambua na kuzungumza na kushuhudia habari zake bila uoga na bila wasiwasi, tulisema kwamba hata yeye atatuonea aibu na hataweza kutushuhudia mbele zake Mwenyezi Mungu. Let me read Matthew 10 verse 32 and 33. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakaye nikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Hali ya kukiri, hali ya kushuhudia, hali ya kutangaza, kutokuwa na aibu kuzungumza habari ya Yesu mbele ya watu hadharani, mahala popote. Neno la Mungu linasema kwamba kama hatutamuonea Yesu aibu na tutamkiri na tutashuhudia habari zake, hata yeye atatukiri mbele ya Baba. Lakini tukimuonea aibu, anasema hata yeye hataweza kukiri majina yetu mbele za Baba yetu. Kwa hivyo hatutakiwi kuonea injili haya. Hata Mtume Paul alikuwa anasema mimi sionei haya injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba injili ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Kwa hivyo hatutakiwi kabisa kuona aibu ama kusikia kabisa ya kwamba tunaaibika wakati watu wanaponena mambo ya Mungu. Hapana, kwa sababu sisi ni mawakili wa Yesu na sisi ni mashahidi wake. Point number 6. When things like recreation, sports and entertainment become fast in your life. Wakati maisha yako yanapoanza sasa kuvutiwa zaidi na mambo ya michezo, mambo ya starehe, mambo ya anasa, mambo ya karamu hapa na pale, unasikia sasa unavutiwa na mambo yale kuliko vile unavyovutiwa na mambo ya Mungu. Unataka sana kuwa katika party, unataka kuwa katika mahala ambapo watu wanajiburudisha katika michezo na mambo kama hayo, lakini unaposikia kuna ushirika, unaposikia kwamba watu wanakutana kanisani kwa maombi, unasikia huna hamu ya mambo kama hayo. Hiyo ni ishara ingine ambayo inaonyesha kabisa ya kwamba maisha yako ya kiroho, thermometer yako ya kiroho inaonyesha kwamba unaendelea kurudi nyuma. That is a backsliding state katika maisha yako, na hiyo ni ishara moja. Nataka tusome maandiko kadhaa ambao tunaona vile ambavyo Yesu anasema, na zaidi sana katika nyakati hizi ambazo tuko. Neno la Mungu limezungumza sana habari ya majira yale ambayo tuko, na ni roho gani ambayo atakuwa akifanya kazi katika maisha ya wanadamu, kwa sababu ni nyakati za mwisho. In Matthew chapter 24, wakati Yesu Kristo alipokuwa anazungumzia habari ya dalili za kurudi kwake, kuna ishara moja ambao alizungumzia habari yake, ambao ukiona siku ya leo utakuja kuona kabisa kwamba inafanya kazi sana katika siku hizi. Matthew 24 tukisoma from verse 37 inasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilikokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mathayo 24 kuanzia 1 inazungumzia kuhusu dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na ishara zile ambazo takuwepo, zile dalili ambazo tunaweza kuona na kuelewa ya kwamba Yesu yu karibu kurudi. Kuna ishara nyingi zimeelezewa pale, Lakini kwa sababu ya somo langu la siku ya leo inazungumzia habari haya maisha ya kupenda anasa, kula, kunywa, sherehe, mambo haya namna hiyo. Tunaona ya kwamba maroho hayo katika siku hizi za mwisho yatakuwa yakifanya kazi sana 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 sana, na tusipokuwa waangalifu tunaweza kunaswa na maroho yale. Hata kama tunasema tuko ndani ya nyumba ya Mungu na tunamtumikia Bwana, lakini maroho yale yatunyakue mpaka tukose nafasi ya kuweza kumtumikia Bwana. Mtume Paulo ambaye pia alizungumza sana kuhusu dalili za nyakati za mwisho ametupa mifano mbalimbali. Kuna mfano mmoja ambao tunataka tuone hapo katika 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 tunaposoma kuanzia pia verse 2. Mtume Paulo naye pia anazungumzia kuhusu nyakati za mwisho, lakini tutakapofika verse 4 tutaona vile ambavyo amekazia sana habari ya huyu roho wa anasa. Hebu tusome. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Verse 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hii ni mambo ya entertainment, party, kufurahia, kwenda disco, kwenda wapi, sinema na mambo kama hayo. Kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Tunajua haya ni maroho ya siku za mwisho, na mambo haya tunayaona sana siku hizi. Hizo dalili zote ambazo zilizungumzwa na tukaambiwa kwamba haya mambo na hali hii ya kurudi nyuma itatangulia kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Na ni kwa sababu hiyo basi, kwa sababu kanisa limerejea, kuna hiyo hali ya backslidden state. Ni kwa sababu hiyo tunazungumza revival inahitajika, sababu tusipokuwa na revival ambayo italeta uhuisho wa kanisa, kanisa litakuwa tayari na Yesu hatakuwa tayari kuja kunyakua kanisa, kwa sababu anakuja kunyakua kanisa ambalo liko tayari na kanisa ambalo liko na uhai wa Mungu na kanisa ambalo linatekeleza mapenzi yake Mungu. Unaweza kuandika Titus 1 verse 15, hiyo pia itakuelezea kuhusu majira hayo. Point number 7 ambayo tunazungumzia habari ya ishara na dalili. It is when you can indulge in sin without protest by your conscience. When you can indulge in sin without protest by your conscience. Hii inazungumzia jinsi ambavyo mtu sasa amefika kiwango ambacho sasa anatenda mambo na hata haelewi hiyo ni dhambi anatenda. Mtu anakaa katika dhambi, anadumu katika dhambi, anaishi maisha ya dhambi, lakini dhamiri yake haimstaki. Hakuna kitu ambacho kinakuonyesha ishara ya kwamba kile unafanya sio sawa. Kama ni kudanganya, unadanganya, unadanganya, lakini dhamiri yako haikwambii hiyo ni makosa. Kama ni kufanya mambo ambayo hayatakikani. Kwa hivyo hiyo ni ishara ingine ambayo inatuonyesha kwamba hiyo ni ishara ingine ya backsliding. Bwana ameweka ndani yetu kitu ambacho kinaitwa dhamiri. Na dhamiri zetu wakati zinapokuwa hai, wakati dhamiri yetu haijachafuka, itakuwa kama signal ya kuweza kukujulisha na kukufahamisha wakati ambapo unarudi nyuma. Hebu tuone kidogo mifano miwili mitatu katika hiyo hali ya dhamiri zetu, vile ambavyo neno la Mungu linasema katika chapter 4 of 1 Timothy, Timotheo wa kwanza 4 na mstari wake wa pili anasema kwamba kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. English inasema speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Dhamiri zao zimechomwa moto, kwa hivyo zimekufa, haziko na uhai. Na ndiposa mtu anasema uongo, mtu anaweza kudanganya, mtu anaweza kufanya yale yote ambayo anafanya, lakini dhamiri yake haimuonyeshi ama haimhukumu kumuonyesha kwamba dhamiri yake imeharibika ama imechafuka. Nilikuwa nimezungumza habari ya Timothy, ya Titus. Tutakapoangalia katika Tito 1:15, Tito chapter 1 and verse 15 inazungumza habari ya dhamiri. Inasema nini? Inasema kwamba vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, Lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Nia zao ni dhamiri. In English inasema kwamba unto the pure all things are pure, but unto them that are defiled and unbelieving is nothing pure, but even their mind and conscience is defiled. Mawazo na dhamiri inaweza kuwa imenajisika. Dhambi inanajisi dhamiri, inafanya dhamiri yako kutokuwa hai. Kwa sababu hiyo basi, unapoendelea katika maisha ya dhambi, dhamiri yako inanajisika, na ni kwa sababu hiyo basi huwezi kusense, huwezi kuelewa, huwezi kufahamu, huwezi kutambua wakati unapofanya makosa ama wakati hufanyi makosa. Huelewi wakati unafanya vizuri ama wakati ambao hufanyi vizuri. Dhamiri yako. Hizo zote ni ishara. Na kwa hivyo kama hali yako iko namna hiyo, hiyo ni signal na ni ishara ambayo inatakiwa kukueleza kwamba hali yako ya kiroho sio nzuri. Thermometer yako ya kiroho inakuonyesha kwamba mambo sio sawa na unatakiwa kujirudia vizuri na kumulilia Bwana. Point number 8. When aspirations of Christ-like holiness are no longer dominant in your life. Wakati ambapo maisha yako imepoteza ile hamu na shauku ya kutaka kufuatilia mambo ya utakatifu, kuishi maisha ya utakatifu, kuwa kama Kristo, kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu. Wakati unaposikia kwamba sasa huna haja na mambo hayo, hujali kama unaishi maisha ya namna gani, hujali kama unaishi maisha ya utakatifu ama maisha ya dhambi ama nini, hiyo pia inakuwa ni ishara ingine ya kukuonyesha kwamba you are backsliding. Huzingatii sana mambo ya utakatifu, hutaki kuwa kama Kristo. Na wakati tunapoingia katika maandiko matakatifu, tunaona mkazo ule ambao umewekwa katika maandiko. Maandiko ni mengi ambayo yako kwetu sisi wale ambao tunamtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Tunatakiwa kufuatilia, tunatakiwa kutamani kuwa kama yeye katika utakatifu, katika haki, katika mienendo, katika maisha. Na kwa hivyo kama hatuna hiyo hamu, tumepoteza hiyo shauku, hiyo ni ishara ingine ambayo inatuonyesha we are almost backsliding. In Romans chapter 8, Warumi 8 mstari wake wa 29, tunaona kwamba wakati Bwana alipotuita na alipotuchagua alikuwa na matazamio gani? Wacha nisome verse 29. Maana wale aliowajua tangu asri aliwachagua tangu asri wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wakati Mungu alipotuchagua tangu asri, alikuwa na makusudi na matazamio ya kwamba wale ambao wamechaguliwa, ambao ni sisi wale sasa ambao tumeokoka, Mungu alitaka ya kwamba tukishaokoka sasa tuendelee kubadilika na tubadilike mpaka sura ya Bwana, umbo la Mungu, mfano wa Mungu, sura ya Mungu iweze kuumbika ndani yetu. Na hii inaturudisha nyuma pale katika shamba la Eden, mahala ambapo wakati Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adam and Eve, katika Genesis 1:26 and 27, Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake na kwa sura yake. Wakati dhambi ilipokuja, iliturudisha nyuma, ikapoteza hiyo sura ya Mungu ndani yetu. Lakini katika wokovu, Yesu anapokuja katika maisha yetu, kazi yake ni kurejesha hiyo sura na hiyo hali ya uungu ndani yetu. Tuwe na mfano wa Mungu, tuwe na sura ya Mungu. Na ni kwa sababu hiyo basi Yesu Kristo alikuja akaishi maisha ambayo aliishi hapa, akaweza kuwa kielelezo ili tuweze kumuiga. Katika Petro wa kwanza, tunapoangalia katika Petro wa kwanza, neno la Mungu linazungumza habari hiyo ya kufuata nyayo za Kristo. Na hiyo ndiyo shauku ambayo inatakiwa kuwa ndani ya Mkristo hatua zote, Yesu akiwa kielelezo tuweze kumfuata na tumuige yeye. 1 Peter 1 chapter 2 verse 21 inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Leaving us an example that we should follow his steps. Kufuata kielelezo, kufuata mfano, kufuata maisha. Yesu aliishi maisha ya namna gani? Aliishi maisha ya utakatifu. Alikuwa mtakatifu katika hali zote, hakutenda dhambi.
Na ndiposa sasa tunaambiwa kwamba hata sisi tunatakiwa kumuiga yeye. Alijaribiwa kama vile tunavyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Alishinda dhambi. Na kwa sababu Yesu yuko ndani yetu na tuko na Roho Mtakatifu, hata sisi tunaweza kujaribiwa, lakini tunaweza kushinda dhambi, kwa sababu sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu. Hatujitegemei sisi wenyewe, bali tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Point number 9 ambayo ndio nitamalizia nayo inasema, when the acquisition of money and goods becomes dominant in your thinking. Wakati mawazo yako inapojawa na mawazo ya jinsi ya kutajirika na kuwa na mali nyingi, mawazo yako wakati wote inafikiria tu habari ya kutafuta pesa, habari ya kuwa na mali, habari ya kuwa na vitu hizi na hizi na hizi na hizi. Mawazo yetu inakuwa captured na hiyo mambo ya utajiri. Hakuna kitu kingine ambacho tunafikiria. Wakati hatuna nafasi ya kufikiria habari ya Mungu, habari ya neno la Mungu, tunafikiria tu habari ya kutafuta, habari ya kutajirika, habari ya nini. Hiyo ni ishara ingine ambayo inatuonyesha kuna dalili ya backsliding, na tusipokuwa waangalifu tutaweza kupoteza Mungu. Nataka tuangalie mfano michache and especially maandiko katika First Timothy. Nataka nilete mfano mzuri sana ambao umetolewa pale na Mtume Paulo katika Timotheo wa kwanza 6. Kuna kitu ambacho anasema pale First Timothy chapter 6 from verses 9. Tutasoma verse 9 and verse 10 alafu tutaruka. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ukiruka uende katika verse 17 of the same. Tunaenda katika verse 17 ya hiyo. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tajiri kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Maandiko hayo yanatuonyesha kabisa ya kwamba wakati tunapojawa na roho wa kutamani kutajirika, na utakuja kuona ya kwamba neno la Mungu hapa halizungumzi kutajirika ni kubaya, halihukumu utajiri, sababu utajiri ni Mungu anapeana. Lakini ni wakati ambapo mioyo yetu inajawa na upendo wa utajiri na mali. Wakati Mungu anasema ya kwamba tumpende Mungu kwa mioyo yetu, kwa mawazo yetu na kwa nguvu zetu. Wakati sasa upendo wa Mungu unapoondoka ndani yetu, tunakuwa na upendo wa vitu vingine na mambo mengine. Sasa maisha yetu yatasukumwa na ule upendo na ile hamu na ile desire ambayo iko ndani ya mioyo yetu. Na ni kwa sababu hiyo basi anasema ya kwamba shina moja ya mabaya ni hiyo hali ya kutamani pesa, kutamani kutajirika. Na katika hiyo hali ya kutamani wanafanya chochote, wanaanza kudanganya, wanaanza kuiba, wanaanza kuua. Na siku hizi unasikia hiyo lugha sana ikizungumzwa, ati mtu anaweza tumia njia yote bora apate mali. Na tumeona maisha, tumeona tabia, tumeona njia zile ambazo watu wa ulimwengu wanatumia wapate mali. Mtu aishi maisha mazuri, aendeshe gari nzuri, akae nyumba nzuri, maisha ya anasa, maisha ya raha, lakini hajali kama ana Mungu, hajali kama anampendeza Mungu. Tunaambiwa kwamba hiyo ni shina moja ya mabaya. Na wengine katika hiyo hali ya kutamani wameumiza mioyo yao, wameumiza dhamiri zao. Hali ile ya kumpenda Mungu imenyongwa. Na kwa sababu hiyo basi, hata kama wanasema ni Wakristo na wameokoka, na tuko nao wengi katika makanisani ambao wanasema wanampenda Mungu, lakini unaona mioyo yao imesongwa na mambo, hawana nafasi na Mungu. Shughuli zimekuwa ni nyingi zaidi katika hali ya kutafuta, inanyonga, inasonga. Na Mtume Paulo, tutakapokuwa tukiendelea next time, tutaona alizungumza hata kuhusu watu ambao walimuacha wakaondoka katika kazi ya huduma kwa sababu ya kutamani utajiri, wakaenda sasa kukimbizana na ulimwengu. Na akasema mahali fulani ya kwamba tumbo yao ikawa sio Mungu.
Sasa tumbo yao ikawa ndio Mungu wao, kwenda kutafuta kwa ajili ya tumbo, kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya maisha. Na ni kwa sababu hiyo basi, hiyo ni ishara moja kati ya ishara nyingi ambazo zimezungumziwa na Biblia ambayo inanyonga upendo wa Mungu ambao tuko nao. Na ni kwa sababu hiyo tunapozungumza habari ya backslidden state, ni area moja ambayo tunatakiwa kuwa waangalifu ili tumwambie Bwana atuokoe. Tunapoomba lile ombi ambalo Yesu alitufundisha, tuokoe na majaribu. Tuwe tukiomba Bwana tuokoe na majaribu, tusije tukanazwa na huo mtego na huyu roho ambaye anafanya kazi katika nyakati zetu, ili upendo wetu kwa Bwana usikapungue, tukaendelea kumpenda Mungu na kujitoa kwa Mungu pasipo kujali. Mungu ana uwezo wa kutupa mali kwa njia yake na tuweze kumtumikia hata tukiwa matajiri, kwa sababu pesa haiwezi kushinda Mungu. Mungu ndiye aliyeumba pesa, Mungu ndiye aliyeumba vitu hizo zote, na tunapoanza kuabudu zile vitu, hiyo inaitwa idolatry ama kuabudu sanamu. Nataka nifike pale, tafakari maneno haya ambayo tunazungumza. Next time tukija, sababu tunazungumza habari ya dalili za backsliding, tutakuja kuona mifano katika kitabu cha Ufunuo, tuone vile Mungu alivyonena na makanisa saba. Tutaangalia mifano miwili pale, tuone ni nini Mungu alikuwa amesema kimekosekana ndani ya ile kanisa na walitakiwa kufanya nini ili wafufuliwe. Kama sio hivyo watatupwa watoke katika kinywa cha Mungu. Na hii ni kwa ajili yetu kanisa la siku hizi, sababu Mungu anatupenda na anatujali. Nataka tuombe tumalizie, na tunapoomba endelea kuombea moyo wako, endelea kujiombea, endelea kuombea kanisa, sababu hiyo state ambayo tunaona state ya kanisa, na Mungu asipoingilia na tutubu kama Wakristo, unaona kanisa litapoteza ladha yake na litakanyangiwa chini, sababu Yesu alisema kanisa ni chumvi, na chumvi ikikosa ladha inakanyangiwa chini. Hatutaki kukanyangiwa chini, sababu sisi ndiye chumvi ya ulimwengu na sisi ndiye nuru ya ulimwengu. Nataka tuombe na tuamini Mungu ataendelea kutusaidia. Tunakushukuru sana Baba wetu katika jina la Yesu Kristo kwa kutupa nafasi nyingine nzuri ya kuweza kupokea neno lako. Asante kwa yote ambao Bwana unaendelea kutuletea, ukitukumbusha ewe Baba kuhusu mapenzi yako juu ya kanisa katika nyakati hizi. Unatukumbusha kwamba tuko katika nyakati za mwisho na kanisa limezungukwa na maadui wa aina nyingi. Kuna mitego mingi ambayo shetani amewekewa watu wa Mungu kuwanasa na kuwaondoa katika ukweli ili waweze kupoteza mambo ya uzima wa milele. Ombi langu ni ya kwamba wakati huu Bwana tunapokutarajia kuja kuamsha kanisa, kuja kuhuisha kanisa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, tuokoe Baba, tuokoe Baba, tuondolee mitego ya kila aina ambayo adui shetani ametuwekea, maroho yote ya siku za mwisho, maroho ya anasa, ya tamaa ya pesa, maroho yote ya kutokujali maisha ya utakatifu na hata kupoteza hamu ya mambo ya mbinguni. Baba, tutenge mbali na maroho yale, tuokoe na ule mwovu shetani, ewe Mungu wetu. Na zaidi ya yote Bwana, utuwezeshe na utuvute kwako, tukutamani wewe, kwa sababu wewe ndiye uliye na uzima wa milele. Maisha yetu ya kutamani, nguvu zetu ziwe ni kwa ajili yako, tujitoe kwa ajili ya kazi yako, tujitoe kwa ajili ya makusudi yako katika zamani hizi za mwisho. Tujalie hiyo neema Baba. Hatuwezi kwa nguvu zetu, lakini Roho wako Mtakatifu atatusaidia. Ulituachia msaidizi, Roho wako, katika hali ya kutusaidia, na hata neema yako ambayo inafanya kazi na kuweza kuondoa udhaifu wetu. Achilia neema yako ambayo itatusaidia Mungu wetu kukupendeza na kuweza kuishi maisha ya ushindi tukikupendeza katika kila jambo. Huisha kanisa lako, na kanisa lako likiamka, taifa letu litabadilika. Kutakuwa na mabadiliko makubwa, sababu nuru yako itaondoa giza yote iliyo katika taifa letu, na mambo yataanza kurejea laini, na wewe Mungu utafurahishwa na taifa letu, na baraka zako zitaanza kumiminika hata juu ya taifa letu na juu ya maisha watu wako. Twakushukuru na twakubariki kwa sababu Baba umesikia maombi yetu, na tumeomba haya tukiwa na imani katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu wetu awabariki. Tunawakaribisha tena na tena katika ibada yetu ya Jumapili hapa Garden Estate opposite Oljabet Hospital, kama hatua 100 kutoka kwa main road, barabara ya kwenda Nakuru Nyahururu, na tunaanza ibada zetu saa 4:30. Karibu na utabarikiwa. God bless you. Thank you so much. Amen.